Karibuni katika kipindi chenu cha mambo ya elimu ya nyota, ikiwa mmekutana naye mtaalamu naitwa Maalim Abalhasan Jumar. Ni mtaalamu wa elimu ya nyota, ni mtaalamu wa elimu za namba, ni mtaalamu wa elimu za viganja na ni mtaalamu wa kutafsiri ndoto mbalimbali. Kwa kawaida nitaelezea mambo yanayohusu nyota, kwa sababu imekuwa mara kwa mara maswali yakiulizwa nyota ni nini, kila mmoja amekuwa akielezea kwa uelewa wake, na mara nyingi majawabu yanayotolewa yanakuwa sio sahihi, na si vizuri kuacha majawabu ambayo si sahihi yaenee katika jamii. Nyota ni nini? Nyota ni maisha. Kwa hiyo ukiulizwa nyota ni nini, wajibu nyota ni maisha. Kwa hiyo ukiulizwa nyota zinakusaidia nini, wajibu nyota zinasaidia uhakika wa kila jambo ambalo ninalotaka kulifanya. Tutaangalia katika maisha kuna mambo ni mengi ambayo yanatukuta kila siku katika maisha yetu, na miongoni mwa hayo mambo tunataka kuwa na uhakika nayo. Ikiwa unapotaka kuoa au unataka kuanzisha uchumba au mahusiano, lazima ujue yule mwanamme tabia zake na tabia zako wewe mwanamke zinaendana, au wewe mwanamme ujue tabia zako na tabia za mwanamke zinaendana. Kwa hiyo utakuwa umetoa maamuzi sahihi ambayo hayatosababisha baadaye kujuta. Na pia vile vile unapotaka kuanzisha biashara, lazima ujue ni aina gani ya biashara ambayo inayoendana na wewe, na ujue pia unaianzisha wakati gani. Kama tutakavyoendelea kuelezea, elimu ya nyota ni elimu pana zaidi, inataka mtaalamu awe amebobea, na ni makosa kwa ambaye hakubobea kuielezea, kwa sababu atakuwa anapotosha katika jamii msingi wa elimu za nyota. Nyota zinasaidia katika mambo mengi, kujua kipaji cha mtoto wako, kwa sababu katika nyota ina vipindi vyake. Kila mtu anazaliwa ndani ya kipindi maalumu ambacho kinakuwa kinatawaliwa na hiyo nyota. Kwa hiyo utaona katika mlolongo wa zile nyota 12 ambazo kila nyota imechukua ni mwezi mmoja, imekuwa ndio kipindi chake. Kwa hiyo ukisema kondoo, maanake ni kipindi maalumu cha wale ambao waliozaliwa ndani ya nyota hiyo ya kondoo. Wana tabia zao nzuri, wana tabia zao mbaya, kwa sababu hakuna nyota ambayo ina sifa mbaya. Kila nyota ina mambo mawili, ina mambo mazuri na ina mambo mabaya. Kwa hiyo mtu yoyote ana mambo mazuri na ana mambo ya upande mwingine mbaya, isipokuwa wale mitume. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tumeelewa maana ya nyota. Katika nyota kuna mambo mengi ya kujifunza. Utajuaje wewe ni nyota fulani? Ni kanuni gani itakujulisha wewe ni nyota fulani? Kanuni ziko aina tatu au nne. Hizi nitazoelezea zitakuwa zinakusaidia wewe kujua. Kanuni ya kwanza ni kujua tarehe uliozaliwa na mwezi uliozaliwa. Ukivijua viwili hivi tayari utakuwa umeshajua wewe ni nyota gani. Njia ya pili huwa ni kujua jina ulilozaliwa, na hapa kuna mitazamo ya wataalamu mbalimbali. Wengine wanatumia jina la kuzaliwa pamoja na jina la mzazi wako wa kike. Kwa hiyo inasaidia kujua. Na njia ya tatu ni kuchukua herufi ya kwanza ya jina lako. Kama unaitwa Maalim au kama unaitwa Agnes, maana yake unachukua ni ile herufi ya kwanza ya jina lako inayokuashiria ni nyota gani. Kwa hiyo fuatilia darasa zangu ili uweze kufahamu. Karibuni sana. Naitwa Maalim Abalhasan, mtaalamu wenu.